Kwa hiyo kiongozi ni mtu kama huyo. Kwa hiyo uongozi jamani, uongozi ni jambo muhimu kwa sababu kama nilivyokwisha kuambia, Mungu ameamua kuchagua chombo hiki kinachoitwa binadamu, kiumbe, kwa ajili ya kutekeleza mambo mbalimbali katika ulimwengu huu ambao Mungu ametuweka. Kwa hiyo uongozi ni ushawishi. Hebu mwambie mwenzako, uongozi ni ushawishi. Uongozi ni ule uwezo wa kumhamasisha mtu, kumwezesha mtu aweze kufanya mambo kwa ajili ya utukufu wa Bwana, kwa ajili ya kufikia lengo fulani ambalo Bwana analo kwa ajili ya kundi fulani. Kwa hiyo kiongozi mzuri hutenda kazi au majukumu yake ili kumpendeza na kumtukuza Bwana. Nataka nikutie moyo kwa sababu naamini kwa sehemu kubwa hapa sisi wote ni viongozi. Na nataka niseme kwamba sisi wote ni viongozi. Hebu sema sisi wote ni viongozi.
Sisi wote ni viongozi.
Au sema mimi ni kiongozi.
Mimi ni kiongozi.
Jisemee kabisa kwa ujasiri. Sema mimi ni kiongozi.
Mimi ni kiongozi.
Ya. Mungu ameweka utaratibu kwamba kuwepo na uongozi katika dunia hii. Na kiongozi mzuri ni mtu ambaye anatenda au anafanya kazi yake ya uongozi ili kumpendeza na kumtukuza Bwana. Kutenda ili kumpendeza na kumtukuza nani? Bwana. Kwa hiyo unaweza ukaangalia, ukajitazama katika kitengo ambacho Mungu amekuweka, katika nafasi ambayo Mungu amekuweka, unatendaje kazi? Unatenda kazi ili iweje? Hicho kitengo unachokisimamia unakisimamia kwa namna gani na kwa kusudi gani? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine sisi tumeingia kama Wakristo, tumeingia kwenye tatizo la kuongoza vibaya, kwa namna ya kukandamiza watu, lakini pia tunaingia katika hali ya kuangalia tu mambo yaende kama yalivyo. Na Mungu amekuweka hapo kwa kusudi, ili kusudi alilo nalo kwa ajili ya hicho kitengo unachokisimamia. Hata kama ni kitengo ambacho unaweza ukafikiri kwamba ni kidogo sana, lakini nataka nikwambie kabisa, Mungu anatamani aone matokeo katika mahali alipokuweka kabisa. Mungu anatamani aone jambo likitokea katika ile nafasi ambayo amekuweka. Amekuweka sio tu ili mradi haupo pale bure, upo kwa ajili ya kusababisha mambo yafanyaje, yatokee katika nafasi yoyote, iwe ni shemasi, iwe ni kiongozi katika idara, iwe ni kiongozi katika eneo lako la kazi. Mungu anatamani iweze kuwa sababu ya watu pale kumtukuza Bwana na kumpendeza Bwana. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu amekuweka ili uweze, yani kiongozi ambaye ni wa Kikristo kabisa, muamini, uongozi wake unalenga kumpendeza na kumtukuza Bwana. Yaani kupitia uongozi wake watu waweze kutenda vizuri kama Mungu anavyotaka, au watu waweze kufikia lile kusudi ambalo Mungu analo kwa ajili ya hilo kundi. Na lakini pia ili kupitia hiyo nafasi ambayo umepewa, watu waweze kumuona Mungu, waweze kumuona Mungu, waweze kumjua Mungu, waweze kumtukuza Mungu. Ijulikane kwamba yuko Mungu anayetenda kupitia watu, na watu hao ni mimi na wewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.